Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, leo nataka niongelee jambo ambalo kwamba ndo limewapatia wengi majuto katika dunia hii kabla ya akhira, na wengi wetu hatujaelimika kwa wale waliotangulia kujutia kabla yetu, bal huenda wenzetu wanajutia leo, na kile kilichowafanya wao wajutie ndo siku za usoni na mbeleni kitatufanya pia sisi tujutie. Nataka niongelee jambo ambalo kwamba tukibadilika tukalifanya vile Mungu yuwataka, bila shaka tutapata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Nataka niongelee jambo ambalo kwamba ndio wasia uliokaririwa sana na Allah katika Qur'an, lakini sisi watoto au sisi binadamu tutakuwa tayari kutekeleza wasia wa wazazi wetu, lakini tumeshindwa kutekeleza wasia wa Mola wetu. Leo ni wangapi ambao kwamba tumeona wajuta, na kikubwa kinachowafanya wengi wajute ni pale wao walipokuwa wanawafanyia maovu wazazi wao. Wallahi, pale mzazi yupelekwa kaburini, ndio pale mtoto mwovu anajutia na kulia, laiti mzazi wake ataweza kuinusha kichwa tu abusu uso wake na kumwambia, ewe mzazi wangu nisamehe. Tunaambiwa haya, lakini tunaona kana kwamba ni ndoto. Ingawaje waulizeni wale ambao kwamba wazazi wao wameshatangulia na hawana radhi na wao, wanahisi majuto kiasi gani katika maisha yao. Sasa mimi na wewe tusije tukafikia huko ambapo kwamba wenzetu wameshatutangulia. Kutangulia kwao iwe ni funzo kwetu sisi tubadilike, ili sisi tusije tukawa ni funzo kwa wengine watakaokuja. Waislamu, jambo ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala analipenda zaidi ni mtu kuwa mwema kwa mzazi wake. Ikiwa mtu akikufanyia mazuri, wewe unamlipa mazuri, ni nani aliyokufanyia mazuri kumshinda mzazi wako? Leo bosi wako anaokufadhili utamtii kwa chochote atakachokuamrisha, kwa sababu huyo amenifadhili. Lakini je, mzazi wako amekufadhili kiasi gani? Mbona tukukataza umsikilizi? Na leo tuko wakati ambao kwamba tuwaambia wazazi wetu wameshapiswa, umepitwa na wakati. Sasa tuko zama nyingine, si zama zenu hizi. Lakini huyo aliyopitwa na wakati na kupiswa ndio amekufanya wewe ujue kuvaa tai na kutaki shati yako unaovaa. Huyu unayemuona ni mshamba, hajaendelea, ndo alikubali yeye awe mjinga, lakini mtoto wake asiwe mjinga kama yeye. Katika dunia hii tunaishi na watu wa aina tatu. Watu wa aina tatu ndio tunaishi nao. Tunaishi na mahasidi, tunaishi na marafiki na mandugu, na tunaishi na wazazi. Tofauti yao ni nini? Hasidi furaha yake ni kukuona wewe umeharibikiwa. Rafiki na ndugu yotaka ndio ufanikiwe, lakini hapendezi ufanikiwe zaidi yake. Lakini mzazi ndo mtu pekee ambaye kwamba furaha yake ni wewe ufanikiwe zaidi yake. Yuko tayari avae champali, lakini usikose buti. Yuko tayari siku ya Idi avae nguo ya kuraruka, lakini wewe uonekane kwa jamii na wewe umevaa nguo mpya. Huyu ndo mzazi pekee ambaye kwamba hatapatikana. Furaha yake ni yeye awe mjinga, lakini mtoto wake asome. Masikitiko makubwa ni mtoto akishakusoma akiwa manager, yoona haya na aibu kusema fulani ni babangu, kwa sababu Zake ni za kuraruka raruka. Umesahau ya kuwa yeye alijinyima ili wewe ufaulu. Leo wewe umefaulu, waona aibu kusema fulani ni mamangu ama ni babangu. Wallahi, fahamuni ya kuwa vijana, babako huenda sikupatie chochote unachotaka, lakini atakupatia vyote anavyomiliki. Baba hawezi kukupatia chochote unachotaka, lakini atakupatia kila kitu anachokimiliki yeye. Huyu ndio baba. Na ni vipi tuwalipa wazazi wetu? Sasa ni wakati ambao kwamba uovu kwa watoto kwa wazazi wao umekithiri. Ndiyo, ni makosa watoto kuwa waovu kwa wazazi wao, lakini watoto wamekuwa waovu kwa wazazi wao kwa sababu wazazi wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Hivi mnadhania ya kuwa skuli kuna somo ambalo kwamba mtoto anafundishwa awe mwema kwa mzazi wake? Hakuna. Na ukaona watoto wetu tumewazingatia wasome sana skuli. Walipomaliza kusoma skuli, wameona mtu asiyokuwa na thamani katika maisha yao ni nyinyi wazazi wao, kwa sababu hawafundishwi thamani ya mzazi skuli. Na kule madrasa watoto wanapofundishwa thamani ya mzazi, ndio tumeona kitu hakina maana. Mwisho wa madrasa utakuwa imamu msikitini na muadhini, upigwe mshahara wako 8,000 15,000, utakuwa umenisaidia nini? Sasa unapelekwa kule kwenye mishahara mikubwa, manager yuko na mshahara mkubwa, yaona aibu kusema wewe ni mamake ama babake, wakati wavaa nguo ya shilingi 150 iliyonunuliwa Kongowea. Kwa hiyo wazazi pia wanachangia. Allah tabaraka wa taala, angalieni katika Qur'ani akiongelea jambo kubwa zaidi ambalo kama ni tauhid, amelifungamanisha na wema kwa wazazi. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa idh akhadhna mithaqa bani israila alla ta'budu illa Allaha wa bilwalidaini ihsana wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Mbona amefungamanisha jambo kubwa la kuabudiwa peke yake na mtu kuwa mwema kwa mzazi wake? Kwa nini? Kwa sababu yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo aliyekuumba. Sasa muabudu yeye peke yake, aliyekuumba peke yake. Na kwa sababu wazazi wawili ndio sababu ya wewe kupatikana, ndio ikafungamanishwa kuabudiwa yeye peke yake pamoja na kuwafanyia wema wazazi wawili. Huyu ndiye aliyekuumba na hawa wazazi wawili ndio sababu ya wewe kupatikana. Ndio kila akiongelea kuabudiwa yeye yasema kuweni na wema kwa wazazi wenu. Kisha akaendelea akatuambia, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Mmoja wao akifikia uzee, wallahi sisi watoto hatutakuwa na wema kwa wazazi wetu isipokuwa pale wazazi wetu watazeeka, kwa sababu hapo ndo unatakiwa uvumilie, hapo ndo unapotakiwa umtii, hapo ndipo unapotakiwa umsikilize. Lakini mzazi saa hii akishazeeka utafutiwa nyumba ya wazee, na mtoto yoona amemfanyia ihsani kubwa mzazi wake, yomwekea mfanyakazi katika nyumba, amfanyie kila kitu, yoona amemfanyia ihsani. Na si ajabu mtoto akimlipia mamake na babake nyumba na kumwekea reshe, atakuwa yuko na uhuru wa kumkarapia. Wewe walala nyumba yangu, wala hapa hakuna kitu chochote unaofanya, mketiketi hata vyombo vile, mpaka mke wangu arudi kutoka kazini ndo avioshe. Kazi yako nini wewe mama hapa ndani? Hao ndio watoto waliobadilika kuwa mabosi wa wazazi wao, na wazazi wao ni maidi katika nyumba zao. Wapi tuelekea? Ikiwa mtu ana rahma na wazazi wake, atakuwa na rahma na nani? Yule mzazi aliyehangaika akikesha ili wewe ulale, akiketi na njaa ili wewe ushibe. Amekuja mama mmoja kwa Aisha radhiallahu anha, anaomba chakula na amebeba watoto wawili. Aisha asema sikuwa isipokuwa na tende tatu, tende tatu peke yake ndio nilikuwa nazo. Nikampatia yule mama, Mmoja ampatie moja moja, lakini mama yule amewapatia watoto wake tende mbili, na ile moja akaipasua katikati, akawapatia tena wale watoto wawili ile ile tende, yeye hakula chochote. Huyu ndo mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aisha, unamuona yule mama vile yuko na rahma na watoto wake, fallahu arhamu min ibadihi, Allah anawarehemu zaidi waja wake, min hadhihi al-um libnaiha, kushinda huyu mama kwa watoto wake wawili. Huyu ndiyo mama anayewahurumia. Allah sema mmoja wao akifikia uzeeni, fala taqul lahuma uff, usimwambie tu uff, lile neno uff kuonesha umesinyika na jambo kwake, usiseme. Maulama wanasema law alima Allahu shay'an adna min al-uffi lanahana anhu, law Allah angekuwa yajua kitu chengine ambacho kwamba ni kidogo kushinda uff, angetukataza. Leo sisi ndiyo tuwafanyia ihsani wazazi, lakini hatujaweza kuwalipa, twawakemea au labda wamfanyia ihsani na wamuhisabia, wasema mbona huyu babangu ashamaliza deposit na bado yuko hai, si afe tu mara moja dhiki ziniondokee na mabajeti na mambo haya kuyasimamia mengi yaniondokee, aondoke. Wamwombea Mungu. Ndo Allah alitambua hilo, akasema rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura, Mola wenu ni mjuzi zaidi kwa yale yaliyofichika katika moyo wenu. Ikiwa nyinyi mwafanya ihsan kwa kuwa ni mema mnawafanyia, au mwafanyia ihsan kwa sababu siku waondoke, Allah yajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema raghima anfu mri'in adraka walidahu inda alkibar ahaduhuma au kilahuma thumma lam yadkhul aljanna, ameangamia mtu ambaye kwamba amewapata wazazi wake wawili katika wazee au mmoja katika uzee. Kwa nini ameongelea uzee? Kwa sababu mzazi akiwa mzee yuhitaji usaidizi wako maradufu, lakini akiwa kijana anaweza jisaidia mwenyewe. Mzazi akiwa mzee yuhitaji usaidizi wako maradufu, akiwa kijana atajisaidia. Sasa wakati yuhitaji usaidizi wako, je, utampatia? Ni mangapi ameyavumilia ukiwa mdogo, na wewe saa hii ushindwe kuyavumilia yake? Mpaka saa hii tusikie kijana anamuua babake au binti anamuua mamake. Subhanallah, tuelekea wapi? Lau ingekuwa si wazazi wetu kutustiri sisi kwa maovu tunawafanyia, basi wengi tungekuwa twasimangwa na maneno na kila mmoja, lakini twawafanyia maovu na bado wanajua sisi ni watoto wao, na bado wanatustiri na kuamiliana na sisi vizuri. Ameangamia mtu atakayepata wazazi wake katika uzee au mmoja wao, kisha baadaye mtu huyo asiingie peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala unabbiukum bi akbaril kabair, hivi nisiwajulisheni dhambi kubwa zaidi? Akbarul kabair maana yake dhambi kubwa kushinda madhambi makubwa, si dhambi kubwa kushinda madhambi mengine, ni dhambi kubwa kushinda madhambi makubwa, yani biggest of the big sins, ni dhambi kubwa kushinda madhambi, si kushinda madhambi mengine, kushinda madhambi makubwa. Kwanza akasema alishraku billah, kumshirikisha Allah. Pili, wa uququl walidain, na kuwafanyia maovu wazazi wawili. Leo vijana wengi utawasikia wallahi alhamdu, uko na hamasa, wataka kusimamisha jihad, kutetea dini, lakini wallahi jihadi kubwa na mzuri zaidi, wewe kama kweli wataka jihad, isimamishe kwa kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Hiyo ndio jihadi ya kwanza inatakiwa, na wengi wetu hatuwezi kuifanya. Tuwafanyie mema wazazi wawili. Allah tabaraka wa taala, angalieni, yuonesha ni namna gani yothamini mtu kuwa Mtoto wake atawakimbia wazazi wake, mama na baba. Lakini ukija katika suratu Maarij, Allah sema yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Suratul Maarij hakutajwa mama na baba, lakini suratu Abasa ametajwa baba na mama. Mtu atamkimbia babake, atamkimbia mamake. Lakini suratu Maarij, mtu siku ya Kiyama atatamani ajiokoe na adhabu kwa kuwatoa watoto wake badala ya yeye, ili yeye asefa apeane watoto wake, apeane mke wake, apeane ndugu zake, apeane kila kitu anachokimiliki ili yeye asefa asije katika adhabu. Lakini Allah kusema apeane wazazi wake, baba na mama. Wakati katika suratu Abasa atawakimbia wazazi wake baba na mama, lakini huku ili apeane yeye aokoke hakumtaja baba na mama, kwa sababu lau itatokea mtu kumpeana wazazi wake baba na mama ili aokoke, itamzidisha hasira Allah, kwa sababu hii ni ukosefu wa adabu na ukosefu wa huruma kwa wazazi. Ndio maana huko kutajwa baba na mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na Abdullah ibn Mas'ud, ayu al-amali ahabbu ila Allah, ni amali gani anaipenda zaidi ya Allah? Mtume akasema as-salatu ala miqatiha, kuswali kwa wakati. Thumma ay, kitu gani chengine Allah anakipenda? Akasema birrul walidain, mtu kuwa mwema kwa wazazi wake wawili. Wallahi nimesikitishwa sana. Masiku kadhaa kama mwezi mmoja au miezi miwili nyuma, kuna mzazi mmoja aniita mimi, ananiambia Muhammad, nisaidie. Nisaidie nini? Nadaiwa renti karibu 18,000 nataka unilipie. Mbona wewe ni nyanya, mashallah, uko na umri mwingi, kwani una watoto? Niko na watoto sita. Nina watoto sita. Katika hao sita, wawili wamejenga nyumba zao Nairobi, si Mombasa, Nairobi wana nyumba zao. Lakini mimi naketi kwa bedi sita, mmoja ndo kidogo nilikuwa na huruma, inisaidia kila mwezi 3,000. Na sasa hivi ameniambia, mama, unajua nini? Kwani ulinizaa peke yangu? Mimi nishakupatia sana, nimechoka. Sasa waambie hao wenzangu pia wakusaidie. Huyo mmoja amechoka, na hao wengine huko kwa wake zao na majumba yao, na mama yao yuishi kwa bed sita. Kisha baadaye wasema, wewe mama mmoja watutia gharama bed sita 6,000, si utafute nyumba tu rumu moja shilingi 2,000. Kwa nini uishi kwa bedi sita wakati ni watu wenye majumba yao? Sasa wamechoka kabisa, wamechoka, hawataki tena kumsaidia mama yao. Sasa mama yataka mimi ndo msaidie, wakati watoto wake wako na majumba Nairobi, na ni watoto sita, wanne wameoa, wawili wameolewa. Tuelekea wapi? Ikiwa wewe uliozaliwa na huyo mama wachoka kumsaidia, watarajia mwingine ambaye kwamba hajazaliwa na huyo mama ndio atakuja msaidie? La, amali anayopenda zaidi ya Allah ni kule mtu kuwa mwema kwa wazazi wake. Angalieni hadithi hii, sahaba mmoja aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka Yaman na kwenda Madina. Kutoka Yaman kwenda Madina si kutoka Mombasa kuja Kilifi, la, ni mwendo wa zaidi ya kilomita 1000, na mtu yotoka na mguu, hatoki na gari wala ndege wala treni.
Onana na wao tena katika maisha yote. Kwa hiyo analia kwa kunihurumia. Huyo hakutoka kwenda club. Wazazi wengine wanalizwa kwa watoto wao kukesha club, kuzini, kulewa, kufanya maasi, bangi, unga, wazazi wanalia. Huyo ametoka kwa kufanya taa, kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora kushinda viumbe wote. Lakini angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambiaje? Ambia irji ilayhima faadhikuhuma kama abkaitahuma, rudi kwa wazazi wako wawili. Hakumwambia ulipotoka ni mbali, kwa vile mbali usirudie tena. Amwambia rudi, nenda ukawachekeshe kama vile ulivyowaliza. Huyo amerudishwa ili awachekeshe. Na sisi wazazi wetu tunawachekesha ama tunawaliza? Ni wangapi katika wazazi wanajuta kwa nini walitupata sisi watoto wao, kwa sababu tumewanyima furaha katika maisha yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatullah fi sakhati alwalidain. Ili upate radhi za Allah, kimbilia kupata radhi za wazazi wawili, na ili upate hasira za Allah ni pale moja kwa moja wazazi wao wamekukasirikia. Ni wangapi wazazi wetu wametukasirikia na tunaswali? Tutambue ya kuwa Allah pia ametukasirikia. Ili wewe upate ridhaa za Allah, kimbilia kuridhiwa na wazazi wako. Ukirudi nyumbani, mbusu mamako, babako, waombe radhi zao wakuridhie. Hiyo ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kuweza kukuridhia. Sikia anasemaje Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala ma min muslimin lahu walidani muslimani yusbihu ilayhima yuhsinu ilayhima muhtasiba illa fataha Allahu lahu babayn, yani min aljanna, wa in kana wahidan fawahidun, wa in aghdaba ahaduhuma lam yarda Allahu anhu hatta yarda anhu. Qila wa in zalama, qala wa in zalama. Anasema hakuna Muislamu yoyote yuko na wazazi wawili, tena wazazi wake ni Waislamu, akawafanyia wazazi wake wawili matendo mazuri, akataka ajri kwa Allah, isipokuwa mtu kama huyo atafunguliwa milango miwili ya pepo. Na ikiwa mzazi wake ni mmoja, atafunguliwa mlango mmoja wa pepo. Na huyu mtoto akiwakasirisha wazazi wake wawili, basi Allah tabaraka wa taala hamridhii huyo mtoto mpaka huyo mtoto aridhiwe na wazazi wake wawili. Akuulizwa Abdullah ibn Abbas, je, mzazi akiwa yuwadhulumu watoto wake? Akasema hata kama mzazi anakudhulumu lazima umridhishe, lazima akuridhie, ndo wewe Allah tabaraka wa taala akuridhie, hata kama mzazi wako anakudhulumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa tena, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni nani yafaa mimi nisuhubiane na yeye vizuri? Ni nani yatakiwa nisuhubiane naye vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ummuk, ummuk, ummuk thumma abuk. Angalieni Mtume ametaja kwanza, suhubiana vizuri na mamako; pili, suhubiana vizuri na mamako; tatu, suhubiana vizuri na mamako; nne, kisha suhubiana vizuri na babako. Mbona mama ametajwa mara tatu na baba ametajwa mara moja? Allah katika Qur'an amebainisha kwa nini mama ametajwa mara tatu na baba mara moja. Hata katika Qur'an Allah anamtaja mama baba mara moja, lakini mama yamtaja mara tatu katika aya moja. Allah sema wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia binadamu afanye mazuri, awafanyie mazuri wazazi wake wawili. Hapo ndipo ametajwa baba na mama, lakini stori ya baba imemalizikia hapo, hakuna tena baba mbele. Mbele yatajwa mama, hamalatuhu ummuhu kurha wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Jambo la kwanza atajwa mama, ametajwa mara tatu kwa sababu ana mambo matatu ya kipekee yake, baba ashirikiani na yeye. Jambo la kwanza mama analifanya peke yake kwa mtoto wake ni kule mama kubeba ujauzito miezi 9, yeye peke yake, baba ashirikiani na mama kubeba ujauzito. Jambo la pili mama alifanya peke yake ni kule yeye anapojifungua maisha yake yawe hatarini.
Mtoto wake miaka 2, baba hafanyi hivyo. Kwa sababu ya haya mambo matatu ya kupa mama tu, baba hana. Ndo Mtume akakariri ummuk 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 thumma abuk, mama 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 kisha baba. Wallahi amenifurahisha rafiki yangu mmoja aliandika maneno mazuri, nikayasoma kwenye kitabu chake kumwandikia mamake, maneno ya Kiarabu, asema yaizu alayya firaquki faqultu man awla bisuhbatin faqalu anti fatibti nafsan wa hubiti arrahma thumma al'atfa utiti fazilti mulazimatan li kal-ardi wan-nabati fazilti mulazimatan li kal-ardi wan-nabati wa kuntu baina hati wa iti fa aina ana والبر إن لم أوف بما تمنيت وشئت فبوركت وشرفت وعن النار وقيت. أنا سمع يعز علي فراقك فقلت من أولى بصحبة فقالوا أنت. Ni uzito kwangu kufarikiana na wewe mamangu, sababu yeye ni Mtanzania yuja Kenya kusoma. Ni uzito kwangu kufarikiana na wewe mamangu. Nilipouliza ni nani afaa nisuhubiane naye vizuri, wakanijibu ni wewe mamangu. Fatibti nafsan wa hubiti rahma thumma al'atfa utiti, ulikuwa na nafsi nzuri kwangu na ulikuwa na huruma kubwa kwangu, huruma uliopewa na Allah tabaraka wa taala. Fazilti mulazimatan li kal-ardi wan-nabati, ukaendelea kubakia kuwa pamoja na mimi kama vile mmea uko pamoja na ardhi. Na pamoja mimi ni mdogo, ni mchanga, nikawa mimi naweza kuambia niletee hiki na kile, na wewe waenda mbio kunichukulia ninachokitaka hapa na kule. Fa aina ana walbirru illa ufi bima tamannaiti wa shi'ti, mimi niko wapi na mema ikiwa sitakutekelezea wewe saa hii unachotaka na unachokitamani. Faburikti wa shurifti wa anin nari wuqiti, Allah kubariki na akupatie sharaf na kuhifadhi na moto wake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema mwenye hekima, albirru ya taliba an-najati fi dunya wal akhirah ati' ilahaka ma amar wamla fuadaka bil hadar wa ati' abaka fa innahu rabbaka fi ahdi as-sighar واخضع لأمك وارضها فعقوقها إحدى الكبر. Asema mema ni kule mtu ukiwa wewe wataka kufaulu duniani na akhira, fanya mema, na mema ni kumtii Allah kama alivyoamrisha na kuujaza moyo wako na hadhari usimwasi yeye Allah, na mtii babako, hakika baba ndiyo aliyokulea ulipokuwa mdogo, na kuwa mnyenyekevu kwa mamako na mridhishe, kwani ukiwa mwovu kwa wazazi wako, hilo ni moja katika dhambi kubwa. Hilo ni moja katika dhambi kubwa. Umar al-Khattab radhiyallahu anhu amekujiwa na mtu. Mtu huyo anasema inna li umman balagha minha al-kibar annaha la taqdi hawaijaha illa wa dhahri laha matiya fahal addaytu haqqaha? Qala la, li'annaha kanat tasna'u bika dhalika wa hiya tatamanna baqa'ak wa anta tasna'uhu wa anta tatamanna firaqaha walakinaka muhsinun wallahu yuthibu al-kathira 'ala al-qalil. Mtu anamwambia Umar, Mimi nina mamangu, mgongo wangu ndo kipando chake, yani nambeba mgongoni pale anapotaka nampeleka nikimbeba mgongoni, na katika mgongo wangu ndio yofanya haja zote. Katika mgongo wangu yofanya haja zote, kwa sababu ni mzee, na mimi ndio namuosha na kumnawisha na kufanya kila kitu. Je, nimemlipa mamangu? Umar bin Khattab amwambia la, hujaweza kumlipa mamako, kwa sababu hayo yote unayomfanyia ameshatangulia yeye kukufanyia, na yeye mama ilikuwa anakufanyia na anatamani ubakie, ingawaje wewe wamfanyia hautamani abaki, tofauti na mama. Lakini wewe ni mtu mwema, umefanya mazuri, na mazuri machache uliyoyafanya, bila shaka Allah tabaraka wa taala atakulipa mengi maradufu. Nafunga hotuba yangu na hichi kisa, tusikie vizuri hichi kisa. Nafunga hotuba nayo. Mmoja katika wauzaji dhahabu kule Saudia anauza dhahabu, anaeleza kisa hichi amekiona kwa macho yake. Asema mimi niko dukani nauza dhahabu, wameingia mtu na mke wake, kijana na mke wake. Yule mke akachagua dhahabu, akachagua kwa gari, kumbe ilikuwa amebakia mama na mtoto wa mtoto wake ambao kama ni bwanake huyu mke, amebakia na mjukuu wake kwa gari. Sasa mtoto ameanza kulia kwa gari, haoni mama wala baba. Mama akaamua atoke na yeye aingie na yeye dukani ili mtoto aone wazazi wake, atulie, awache kulia. Mama yuendelea kuchagua dhahabu, yani mke yuendelea kuchagua dhahabu. Basi mama ile kuzunguka zunguka na yule mjukuu wake akatulia, na yeye akaona kijipete mahali kimemvutia, maadamu yuko na kijana wake hana wasiwasi atamnunulia. Akaamua achukue kile kipete. Kienda kupima hesabu, mke amechukua seti ya dhahabu nzima. Jamaa akaamua lipa, kalipa bila wasiwasi, pesa nyingi sana. Lakini baadaye muuzaji amwambia yule kijana, na huyu mama amechukua hii pete, hujailipia, ilipie. Yule kijana akamgeukia mamake na kumwambia, lam tabqa linihayati dunya illa alajaiz an talbisa dhahab, haijabakia kumalizika dunia isipokuwa vinyanya vizere kama wewe kuvaa dhahabu. Pete, amwambia mamake. Mama hakutarajia kwamba mtoto atamjibu hivi, akarudi na mjukuu wake kwa gari akiendelea kulia ndani ya gari. Mke akaja kumwambia bwanake, umemwambia nini mamako? Angalia mke yumkemea bwanake isipokuwa mfanya makosa. Amwambia sasa, ikiwa wewe ushamkasirisha, sisi tukitoka tukienda kazini ni nani atakayetuangalia mtoto wetu nyumbani? Yani nenda ukamtuliza hasira zake ili aendelee kubakia kuwa maid katika nyumba yetu. Mtoto arudi kwa mamake kumbembeleza, nisamehe, sikujua. Mama amwambia, sikutaka mimi dhahabu ili nivae nirembeke, ndiyo najua ishakuwa nyanya, lakini nilitaka nivae nijifakhiri mbele ya vinyanya wenzangu, niseme na hii dhahabu mtoto wangu ndio amemnunulia, lakini umenivunja moyo wangu. Kweli moyo ni kama glass, ikishavunjika si chuma utaichomelea wala si plastiki utaichomelea, ndio ishavunjika, iunganiki tena. Tujihesabu tukoje sisi kwa wazazi wetu, na vile tutakavyokuwa kwao ndivyo watoto wetu watakavyokuwa kwetu. Wewe jiandalie yale atakayokufanyia mtoto wako kwa yale utakayoyafanya leo kwa mzazi wako. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا Allah وادخلنا برحمتك